Coach, 90 minutes umecheza, game imeisha, labda reaction yako to the game imekuwaje?
Yes. Okay, game yenyewe haijakuwa rahisi. Jo vile hii ligi hakuna kitu ngumu kama kujaribu kumaintain pale juu. Sasa wanajua timu yote inakujanga kuwa beat. Si wanaona mko juu. Wanataka kujua mko hapo juu aje. Kila timu inataka kutu beat. Hao tumecheza nao ndio walikuwa wako chini. Game yao like kwa ligi wako chini. Wako karibu relegation huko. Na think hata ndio last. But ukiangalia the way wameplay, itel kwa nini wako last. Hata umekuwa hapo umeona hiyo game the way vile wamecheza, haiwezi tell kwa nini wako last. So next hao watu vijana wengi wanajuana. Sasa hata mimi mwenyewe nilikuwa na anticipate, nilikuwa najua itakuwa game ngumu. Like hatutacheza vile tunachezanga, cause hata sisi tutacheza vile tunachezanga. Kuangalia pia field ni ndogo kulinganisha na yetu. Field yetu hii ni half moja hii ya kiwanja yetu ni half moja. Lakini hapo unaona ni kiwanja full. So imekuwa very tricky side yetu juu just stick to our plan cause sisi ni ball players. Lakini sasa unakuta space hakuna juu ground ni ndogo. So imebidi tuende kwa plan B. Na plan B unakuta hiyo inakuanga ni ya mwisho sasa ile kuforce. Yeah, but haijakuwa mbaya.
Na ndo nilikuwa nikuuliza about the same thing kwamba first half mme-maintain sana, mlikuwa mmekalia vijana, vijana wako walikuwa wanapiga passes zinafika and everything, kama 90% walikuwa wanacheza vizuri, but second half ni kama your opponents walikuwa kama wameanza kujirudi na kuunderstand. Unadhani kulikuwa na lapses wapi?
Okay, unajua football is a game of moments. Moments. Sisi tulikuwa na bahati, tulianza hii game tukiwa top, tukiwa tumewawahi. So sasa hii game hiyo time tulikuwa tuko top first half, tulikuwa tuwakilio first half, tulikuwa tu score game bao kama tatu. So wakikuja watakuwa wako should we defend ama tuende tutafute bao. Lakini sasa venye iliandikwa 1-0, hiyo ilikuwa ni game ya kila mtu. Sasa wao walikuwa wanaona hii game tunaweza funga na tufunge bao ingine tushinde. That's unaona second half imekuwa more. Sasa sisi tukachange style of play, ikakuwa tunatumia sasa, kiangalia nilipiga subs nikaweka watu wa speed. Sasa ilikuwa juu watakuja sana, so tunatumia transition. Tukipata hiyo ball tunakuja tunakuta kwa wako less. Kama hiyo ball tumefunga tumewahi juu tumekuta wako less. Hiyo ya pili. Yeah.
Umeongelea about kiwanja na pia the team ambayo umecheza nao imekuwa chini, lakini mmekuwa mkishinda back to back. Saizi umeshinda, ume end up the top. Labda unatumia tactics gani kufanya ku maintain hapo so that at least coach wengine wa understand ni nini ina happen na timu yako and umekuwa na that smooth running?
Okay, najua sisi ni academy. Na most of our player, majority wao wametoka chini wakiwa together. Wamecheza under 9, under 13, under 15 mpaka wamefika senior wakiwa together. Kama kuna wale tumeongeza ni wachache tu. So unakuta already kuna hiyo team wako already iko, hiyo uzoefu wako nayo. So unakuta tukiongeza tu tactics like sasa za coaching. Unajua kuna ile kila mtu ni coach but style of play yake. Anajua kuna kitu inaitwa style of play. Situation zikichange kwa game. Kama mimi kama coach kwa hii game nimechange situations mob sana. Nimeswitch wa player kulingana na vile sasa wanataka wacheze. Kuna yule alikuwa striker na nikamwambia akuje kwa number 6. Wakakuwa 6 wawili. Hiyo time sasa unakuta ni game sasa tushafunga bao ya pili tuna lock game. Sasa unakuta maybe coaches wengine unakuta vitu kama hizo yeye hana idea. Yaani watu waende pale kwa grao wakishinda ni sawa. Na unajua na modern football hakuna ile saa hii unacheza ukikuja kubahatisha eti unakuja tu tutashinda. Lazima mkuje na plan. Na you force that plan to work. Ukiona i work as a coach, that's why you are there to make sure ina work. Yeah.
Na labda any word for to your fans, umekuwa na smooth running and everything. Are you promising them that hii bado uta maintain to the top?
Yeah, that's our dream and our mission since the league start. Before league start, we sat together as a team. Tukawambia this season tunataka tufanye aje. Wenyewe ndio walisema coach, this is our season. So ukiona wakipusha hapa ni kitu pia wanaifeel iko kwa heart, this is our season. So lakini ninaangalia pia hiyo fighting spirit wako nayo, naona kweli wanataka pia hiyo nafasi. Everything pia tunaweka kwa God. God akishasema si tunapanga. God, kama God amesema ni sisi, then hakuna mtu mwingine atakuja mbele yetu.
Haya.
Yeah.
Maybe ungezungumzia competition kwa ligi sahii iko aje?
Yeah, competition iko juu cause ukiangalia From number, kwa hiyo table ukiangalia number 1, from number 1 mpaka number 7, difference ni kidogo sana. Kama sisi tulikuwa tumetie na Ruthimitu, number 1 tumetie na mabao, lakini number 1 na 2 tumetie. Hayo ukiangalia 3 na 4 wametie pia mabao, wako same points, moja iko juu yake juu ya mabao. Sasa ukiangalia pia 4, wale wanakuja 4 na 5 pia mwameacha, unakuta mmewacha na point kama 3, 4. Sasa unakuta competition nayo kwa hii ligi nayo imekuwa iko poa, unlike previous leagues that tumecheza, competition haijakuwa high kama venye iko sahi. Yeah.
Alright. Amazing, coach. Tuanze na jina, utuambie 90 minutes zimeisha, game imekuwaje?
Saa mimi naitwa Coach Ndwata ama Devi. Game imekuwa fiti, hata kama hatujaweza kuscore tumepata chance. Hiyo ndio muhimu, na kama tumeshikanisha touch hata kama ni 5 ama 10, tunajua kenye tunafanya. Lakini either way haijakuwa side yetu, lakini tumefurahi juu ya hata kama wametupiga, at least tumepata chance. Tumeshukuru. Hao ni maneiba wetu, lakini saa hii tuko chini juu mavijana saa hii ni wadogo. Saa hii tumeweka mavijana kutoka form 2, form 3. Hao wengine tuliwatoa juu tunataka kubuild timu ingine. Kwa hivyo hata nimefurahi juu ya mavijana venye wamecheza na tumepata chance na venye wamecheza tumefurahi sana.
Umesema even though mmepata chance, ukiangalia kama first half ulikuwa umelemewa kidogo, lakini second half vijana wamekuja wakatuliza game na wamecheza fiti.
Yeah.
Labda ulikuwa umeona mistakes zilikuwa wapi zenye maybe ulijaribu kucorrect ndo vijana at least wakaonekana kama wanaelewa game second half?
Oh, mistake ilikuwa DLS. DLS yetu ukikuta kama Santos ilikuwa inachukua ball zote za DLS yetu. Walikuwa wanapiga DLS yao fiti, wanachukua ball yetu. DLS yetu ilikuwa weak, ilikuwa inapigwa tikitaka kama wameenda. Tukajua mistake iko DLS, tukaweka kijana mmoja mwenye alikuwa anacheza wing, tukamuingiza ndani, tukaweka fullback nyuma, alafu tukatengeneza DLS. Ndivyo maana tumeanza kupress na kupata chance. Lakini tumeuza chance mingi sana.
Umesema ndo mna build team, lakini pia umecheza na timu yenyewe wako namba 2 kwa ligi yenye mnacheza. Hiyo umeshinda, nadhani watakuwa wanasonga namba 1. Hiyo imekupatia experience gani?
Imenipatia spirit ya ama vijana wanafaa sahi kubuild up na wakuwe strong, wajue hapo juu si rahisi, na wafanye mazoezi kwa bidii juu ni wadogo, warun zile vitu wajui, unaona. Kuna ball ya first touch na kuna ball unafaa kupiga first touch, kuna yenye ya two touch. Hasa hizo ndizo vitu hawaelewi, lakini wakielewa hizo vitu, tutakuwa tuna build team na tutakuwa tukiwa sawa.
Wazi coach, labda tu your next preparation games zinakuja, unajipanga pangaje now that umesema ndo una build team?
Venye tuko saa hii, hii wiki yote hatujafanya mazoezi, lakini kutoka Tuesday ndio tunaingia mazoezi, tutabuild team fiti, tutakuwa fiti, tutabuild team juu ya hiyo game ingine, tukuwe sawa hata kama afu hii ndio game yetu ya kwanza hapa. Tulikuwa tumechujwa grau, hatujakuwa tukitrain poa, tulikuwa tunatrainia pale juu.
Mlichujwa kwa nini labda? Unaweza taka kushare?
Tulikuwa tumechujwa ya kupanda nyasi, walipanda nyasi nusu, alafu nyasi ikamea side moja. Sasa tukaona sisi hatuna grau, tulikuwa tunakomboa Rwethemito. Saa hii tumekuwa na challenges sana, lakini saa hii hii ndio game ya kwanza Mukarara. Hata mashabiki wetu wameanza kurudi. Kwa hivyo tulikuwa mbaya.
Umesema challenge mko nayo ni grao na mmekuwa mkikomboa, labda challenges zingine ni kama gani unaweza taka wase wajue?
Zile challenges uko nazo kama hawa watu hii, wengine ni wa shule, gwanda hawana, lakini uniform tuna provide. Juu kuna msemo mwingine kama MCA, unaona zimeandikwa Bishop, amejitolea kutupatia uniform na transport na kulipa fare ama saa zingine ref, unaona, lakini gwanda na nini hawana, si unaona wanaomba na magwanda. Tunaweza omba msee ajitokeleze na huko akatupatia hata gwanda hata kama ni 10, tunaweza furahi sana, ndivyo tuunde team fiti.
Okay.
Alafu asante kwa mashabiki wenye wamefika leo, juu hatujakuwa na mashabiki, ndivyo tumeanza kubuild, si ndio? Msinini ati juu tumefungwa. Next time sisi tumepoteza mavijana wengi, tumewapeleka huko juu, wakina Dhome, Left, timu yote yenye tulikuwa nayo wote wanacheza NSL wengi sana, ndivyo maana sasa tukabidi hii team.
Hao wengine next generation hata hao wapande tu. Juu saa hii kwa nini tunafanya hivyo? Hatuna ile kitu inaitangwa kama sponsor big, si ndio? Yenye tunaweza maintain hiyo team. Juu mchezaji akifika level ingine anataka ajikombolee keja, si ndio? Hatuwezi mweka hapa na mimi simlipi. Kwa hivyo kijana mmoja akionekana ni mdeadly tunampatiana. Asante.
Amazing, coach man. Hatuna jina yako, tuambie labda mechi imekuwaje the 90 minutes.
Okay, jina yangu ni Joel Gitai. The game was tight, but I feel like could have raised a little bit of the tempo. We were switched on and off. We could have concentrated through the game, and we need to be a little bit more clinical. Yeah.
The first half ilikuwa ngumu kidogo, lakini second half mmekuja mkajiunderstand even though mmefungwa ingine moja, lakini mmecheza vizuri. Unadhani ni nini ilikuwa change, mli change nini ikabidi mkacheza?
I went back and coach helped us with the tactics, the fullback to overlap, to cover the distance. So at least on the second half, we raised the little bit of the intensity we had. But the bad thing, we were not that clinical, and we should raise the standards a little bit.
Okay. What are you going to do to the next matches so that at least you get the momentum and even have a win?
Okay, we have to go back to the drawing board, especially with our finishes. We should work on them because we have hit a lot of crossbars and posts. We should work on that and a little bit of intensity, especially in the middle of the park. And next game, we hope we can win.
Okay. What will you tell your fans, because I've seen them in numbers and they have really supported you in this game?
First of all, I want to say thanks to the fans for coming and being with us, especially in these hard times. We are not, our form lately hasn't been that good, but I would tell them to continue coming and supporting us through these hard times, and hopefully we can emerge victors.
Okay. Nice. Alafu mechi imekuwaje 90 minutes?
Sasa mi naitwa Wal Johnson Kong, captain wa Santos Soka Academy. Game imekuwa poa leo. Tumejinice. Sahii kwa sahii tumeshinda game 12 zikifuatana.
12 zifuatana. How do you feel about the same?
Tumekuwa unbeaten.
Ni nini mnaput yenye inafanya mnashinda hizo game back to back?
Ni morale watu wako nayo, alafu tizi tunatokea wote. Sasa unajua ikifika siku ya game coach anachanganyikiwa ataanza na nani aache nani nje.
Mmecheza na timu ambayo haijafanya zoezi wiki mzima. Hii timu ndio mmepatana nayo na mmepiga bao mbili. Do you feel mmeenda score ama mmecheza tu fiti?
Si tume underscore, lakini si tuko na target yetu. Si tumesema hii season hata bado tukifunga team 1-0 as long tumeleta hizo 3 points home.
Yeah. Saizi hii game yenyu mmeshinda, mmeenda number one. Do you see yourself maintaining that na labda mnaeka nini ndio maintain to that level?
Tuta maintain kama watu wanakuja tizi na bidii kidogo. Juu saa hatuwezi maintain bana mdomo, lazima tutokee grao juu pia wengine wanapiga tizi. Iweze.
Any word to fans wa wenye fans wa timu yako?
Mimi naweza sema tu asante tu kwa mafans wangu. Wanatokea game zote hivyo hivyo tu hadi mwisho.
Okay. Wagwan.